Mtu hatumii muda wake kuombea watu. Mungu wabariki, Mungu wainue, Mungu watengeneze. Ukiona kwenye maisha yako unafurahia anguko la mtu, unafurahia aibu ya mtu, unafurahia fedheha ya mtu, unafurahia umaskini wa mtu, maana yake ni kwamba unauita huo umaskini, unaita hiyo fedheha, unaita hiyo aibu. Kwa nini? Kwa sababu watu ndio ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo kama wanaokuzunguka wote ni wabaya, wewe na uhakika na wewe utakuwa mbaya.
Amen.
Kuna msemo mmoja, sijui ni wa kitaalamu, sijui ni wa kitafiti, lakini ni mzuri na upenda. Mmoja alisema kwamba ukiona una marafiki saba, kwa mfano saba, alafu marafiki wote saba ni masikini, ujue na wewe ni masikini namba 8. Marafiki zako wote saba ni masikini, wewe automatic unaingia masikini namba 8. Lakini ukiona umezungukwa na marafiki saba wote matajiri, ujue wewe ni tajiri namba 8.
Amen.
Kwa hiyo unapozungukwa na watu ndivyo unavyopima maisha yako. Kwa kipimo cha maisha yako hakiko kwako mwenyewe. Kipimo cha maisha yako kiko kwa watu wanaokuzunguka. Wale wanaokuzunguka wakiwa wabaya, na wewe unakuwa mbaya. Ndio maana polisi wanapofanya kazi yao ya upelelezi ama kuondoa uhalifu mahali, wakifika kwenye kundi fulani wakahisi uhalifu hapo, wanakusanya wote. Hawachagui kwamba huyu inawezekana sio. Kama wanayemtafuta wamemkuta kwenye hilo kundi, kama mko watano, wanabeba wote watano. Wanajua nyie ni wahalifu, alafu wanasema tunafanyia uchunguzi. Kwa nini unachunguzwa? Unachunguzwa kwa sababu ulikuwa na wahalifu. Kwa na wewe unakuwa ni mhalifu katikati yao.
Yes.
Kwa hiyo mtu ana thamani kubwa kwenye maisha ya mtu, kwa sababu Mungu anamfikia mtu kupitia mtu. Unapoomba, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nitende hiki, Mungu nifanyie kile, Mungu huwa ashuki mwenyewe ukakutana naye hivi akasema nimekuja kukupa. Mungu anatumia mtu kukupatia mahitaji yako. Ndio maana nasema nimemwona Mungu. Umemwona Mungu kwa namna gani? Kuna mtu ambaye alikuja kujibu mahitaji yako uliomba kwa Mungu. Kwa hiyo mtu ni wa maana sana kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome Zaburi 106 ule mstari wa 4, tuone Daudi ama mwimbaji Zaburi anavyosema haya maneno kwenye kitabu kile cha Zaburi 106 ule mstari wa 4. Anasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijirie kwa wokovu wako. Narudia tena, Zaburi 106 mstari wa 4. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijirie kwa wokovu wako. Amen.
Amen.
Ukisoma huu mstari usisome haraka haraka, soma polepole. Haya mazungumzo yana sentensi ndefu sana. Huyu mwandishi anazungumza habari za Mungu, ni kama vile anaomba kwa Mungu, lakini anataja watu. Mungu yuko Mbinguni, anadhihirika kwenye mioyo yetu. Tunamtegemea Mungu, tunaishi ndani yake, tunafanikiwa ndani yake, tunabarikiwa ndani yake. Mungu yupo kila mahali. Lakini Daudi anataka kuonyesha upana wa utajiri wa Mungu ndani ya watu. Anasema Mungu unikumbuke kwa kibali ulicho nacho. Alafu hicho kibali ulicho nacho anasema kwa watu wako. Maanake wewe Mungu una kibali kwa watu, lakini mimi sina kibali kwa watu. Kwa hiyo nakutegemea wewe Mungu uachilie kibali ulicho nacho kwa watu wako kwenye maisha yangu. Ndio maana anasema unijie kwa wokovu. Maanake Mungu atawatumia watu kumfikia yeye. Haleluya.
Amen.
Ngoja tusome tena, maana tunaenda kuangalia kiundani huu mstari. Anasema unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Maana yake ni kwamba yeye Daudi anahitaji kibali kwa watu, lakini hana kibali kwa watu. Yeye ana kibali kwa Mungu. Kwa anahitaji kibali alichonacho Mungu kwa watu. Huyo Daudi atambulishwe na Mungu kwa watu wake Mungu. Maana Mungu yeye ana kibali kwa watu, lakini yeye huyu mtumishi hana kibali kwa watu. Na alijua kabisa nikiwa na kibali kwa Mungu alafu sina kibali kwa watu, maisha hayaendi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Kuna watu kwenye maisha yao kwa Mungu hawana shida. Yaani Mungu anawakubali. Wana kibali kwa Mungu 100%. Yaani akilala kiamka, Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Akilala kiamka, Mungu anamfurahia. Lakini kila anapopita watu wanamnyoshea kidole, huyu mchawi, Freemason, anajifanya, anafanya hiki na hiki, wanamkasirikia. Kwa anaona kabisa kile kibali alicho nacho kwa Mungu hana hicho kibali kwa watu. Na ndio maana anaenda kwa Mungu ambaye Mungu ana kibali kwa watu wote, lakini anahitaji atambulishwe kwa watu ili aishi maisha ya furaha hapa duniani.
Amen.
Hakuna furaha yoyote kama unakubalika na Mungu peke yake alafu watu wanaokataa.